Yako atakuwa amekwenda wapi? Na nini kimempata?
Kwa kweli shemu, mimi hata sielewi. Yaani toka nimefika na yule mwanamke pale nyumbani naona simuelewi kabisa.
Mwanamke gani?
Sio shemeji yake.
Anamtaka au?
Sijui.
Kwani huyo mwanamke ukoje kiasi kwamba anamchanganya kiasi hicho?
Shemu, sasa ushaanza wivu wako sasa.
Bwana, sio wivu. Nionyeshe basi kama na picha yake. Na mimi nimuone. Anadu. Sio kwa uchanga. Shem. Mwanamke mwenye ndio huyu?
Eh. Vipi bwana?
Unamfahamu huyu mwanamke?
Kwani vipi shemu?
Hii picha ni ya lini?
Kwani vipi shemu? Mbona sikuelewi?
Shem, nataka nifahamu. Hii picha ni ya lini? Na huyu mwanamke anaitwa nani?
Hiyo picha ni ya jana. Huyo dada anaitwa Moni.
Moni?
Eh.
Mungu wangu.
Vipi shemu, mbona sikuelewi? Eh?
Shem. Huyu dada alikuwa ni rafiki yangu na amefariki miaka 3 iliyopita kwa ajali ya gari. Na hizi nguo alizovaa ndizo alizopata nazo ajali, na nilikuwa naye siku hiyo.
Shem, mbona sikuelewi? Eh? Acha masiala. Hebu tuwe serious. Hivi mtu anaweza akafa afu aonekane tena duniani?
Nakwambia nilikuwa naye siku hiyo. Siku anapata ajali nilikuwa naye. Unanichanganya. Okay. Kwani huyu dada umeonana naye wapi?
Poa.
Kiukweli nilivyokuona tu mwenzio moyo wangu umetokea kulipuka sana. Yaani naweza sema umenivutia. Kwa maana hiyo nilikuwa naomba kama naweza nikapata muda wa kuzungumza na wewe kiurefu zaidi.
Kwa sasa kweli sitokuwa na muda huo.
Kwani huku unaelekea wapi?
Naelekea kwa bibi yangu, ni hapo tu nyuma ya makaburi.
Naweza kukusindikiza?
Sawa, haina shida.
Bibi yako anaitwa bibi nani huku?
Watu wamezoea sana kumuita bibi yake Monica.
Bibi Monica.
Amefahamika sana kwa hilo jina.
Au Bibi Kisarawe?
Sijui.
Lakini Bibi Kisarawe naye amefariki muda.
Mimi sijui kwa kweli kama huko Kisarawe kuna bibi mwingine.
Yaani kuna bibi tu alikuwa anakaa huko, alikuwa anaitwa Bibi Kisarawe.
Sasa nakuomba mimi urudie hapa, kwa sababu bibi yangu ni mkali sana, na hususan pale anaponiona nikiwa nimeongozana na mwanaume asiyemjua.
Sawa, ila samahani, naweza nikapata namba zako za simu kwa maana bado nahitaji nizungumze na wewe kiurefu zaidi.
Sasa nikwambie kitu. Mimi nitarudi baada ya masaa 4. Hivyo kama unataka kuongea na mimi, kanisubiri pale nilipokukuta. Ni baada ya huo muda nitarudi.
Kweli mrembo?
Ni kweli, ila tu jitahidi nikukute.
Sawa.
Haya poa, baadaye.
Poa, msalimie bibi.
Haya poa.
Nimefurahi sana kukuona tena.
Hata mimi pia.
Ila wewe wa ajabu.
Kwa nini?
Yaani tokea umeniambia yale masaa 4, nilikuwa naangalia tu masaa na ndani haya hayo masaa 4 kweli umefika.
Usijali kuhusu hilo. Hiyo ndo tabia yangu.
Basi mimi nilikuwa naomba tupitie nyumbani hapo mara moja.
Hapana, nitachelewa.
Sio mbali sana kutoka hapa. Nakuomba.
Kweli?
Yeah.
Sawa, twende. Kwani wewe unaishi na nani?
Mimi naishi na kaka yangu.
Aha, mpo wawili tu?
Shem, huyu mwanamke anaonekana sio mwanamke wa kawaida, na inawezekana ikawa chanzo cha kakako kupotea.
Kweli shemeji, inaweza ikawa ni kweli. Unajua hata mimi najaribu kuvuta picha hapa. Hapana, inaweza ikawa ni kweli. Ila hii kuvamia vamia wanawake ovyo barabarani, hii ni hatari.
Sasa nimekuja kukupa onyo. Ukome habari za kuvamia wanawake ovyo barabarani.